Nyinyi wa Somali, kuna watu walikufa na kuna watu walishikwa wakawekwa ndani ili tupate tu hiyo bandera, na tuta relent, tunawakujia to Somalias, and you've proven to us that mmetushinda. Ukienda Eastleigh, the same same people wameweka hiyo place inakaa sijui aje, barabara hazipitiki, lakini huwezi ongelea. Ukiongea wanagang up, wanakupiga. We are warning you. We have your medicine. Amjui hiyo Eastleigh ni kidogo sana. What you can lose in a day will make you go back to Somali. Jina kamili, mimi ni Enoch Odhiambo, mjumbe mtarajiwa eneo bunge Embakasi East. Over the media, there are some disturbing images. I don't know whether they are videos, sijui how to describe them, whereby two Somalias wanachukua bandera ya Kenya, mmoja anapiga teke, mwingine anatumia hiyo bandera kupanguza sehemu yake ya siri. Kitu ambacho hujui wewe Msomali, hiyo bandera ili tuipate, blood was shed. That is a symbol of national unity. And you've proven to us that mmetushinda. Mnaweza chukua unity yetu mcheze nayo venye mnataka. Your leaders are coming forth. Some of them want to defend you on your mysterious act. You guys have to be brought to books. We are not going to relent anytime soon. Hatutacheza na nyinyi. Sunday 28th, game iko Nyayo Stadium, Mogadishu na police. Tunakuja hapo. Mtuambie kwa nini unaweza chukua flag yetu ya Kenya, unapiga teke, ingine unapanguza nayo sehemu yako siri, alafu mko Kenya. Ukienda Eastleigh, the same same people wameweka hiyo place inakaa sijui aje, barabara hazipitiki, lakini huwezi ongelea. Ukiongea wanagang up, wanakupiga. We are warning you. We have your medicine. Amjui hiyo Eastleigh ni kidogo sana. What you can lose in a day will make you go back to Somali. Hatutaruhusu hiyo ukatili iendelee katika hii country. President, ukiwatch hawa wa Masomali, whichever place they are, we have to see justice wakiwa kwa court explaining their acts. Hatuwezi kubali Wasomali wachache waharibia wengine. Kuna Wasomali wa Kenya, yes, na kuna Wasomali ambao wanajaribu kutudhalilisha katika nchi yetu. Wakiwa na demonstration yao, wanachukua bendera ya Somali wanatembea nayo katika streets zetu. Sijui kama hapa Kenya kuna nchi, kuna pahali ambayo imeachiwa serikali ya Somali, na kama iko tunaenda kujua. That is why mimi nasema youthful representation kila siku. Sisi kama mayouths, we won't sit back tukiangalia mkidhalilisha hii nchi nyinyi wa Somali. Huwezi jitokeleza mbele ya kamera unapiga bandera ya Kenya, kitu ambayo damu ilitoka. Kuna watu walikufa na kuna watu walishikwa wakawekwa ndani ili tupate tu hiyo bandera. Wewe na akili yako duni, sijui kwa nini Somali, sijui shida ni gani, sijui kama mko na elimu ya kutosha ama maybe there is something mental with the Somalis. You have to be brought on book. If you've not been brought on book, we are going to take actions by ourselves. Na tuta relent, tunawakujia. Murkomen, when you lishai give instructions, we want to see the instructions met. That is when tunaenda kurelent. Otherwise, Wasomalia wa Eastleigh ni ndogo sana. Na ujinga yenu pia, mkiishi mahali, mnaishi watu 1000 nyumba moja. Kuwamaliza ni rahisi sana. So you guys have to come out, mu apologize, proper apology. Na hawa vijana wawili washikwe, tuone haki kitendeka. La sivyo tutawashika na tutawafanyia ile kitu. Hatutaki kusema venye tutawafukuza, lakini sisi tu tunaweza wafukuza bila hata serikali kuingilia. You don't have security in this country. And if you want to see how we are going to deal with you, wait and see. Tunawapatia ultimatum ya 1 month. Kama mja apologize, then we are coming to you. Thank you.
Come here.